Mambo vipi mwana SNS, hope una enjoy vitu vingi sana kutoka Simulizi na Sauti, na hii hapa ni Jumatatu nyingine kabisa. Karibu sana kwenye recap. Tuko hapa kuzungumza vitu vingi sana vinavyohusu burudani ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Yuko hapa Chris Favors, yuko Esco Donald pamoja na Jacob. Timu kubwa kabisa hapa, tutazungumza vitu vingi kweli kweli. Lakini pia vipi, umeenda Playstore ku download SnS Premium kwa ajili ya taarifa mbalimbali? Basi kama hujafanya hivyo, fanya kupita pale Playstore, download SnS Premium. Leo kwenye recap na SNS tutazungumza kuhusiana na harusi inayofuata ya kwake Juma Jux, nazungumzia JP, yeye pamoja na Priscilla, JP 2025 ambayo inaenda kufanyika tarehe ya 28 mwezi huu wa 5 mwaka 2025 pale Superdome Masaki. Mambo yameshakuwa moto sana kwa sababu pia tumeona mama yake Priscilla ametua Tanzania. Vitu viko vizuri sana. E bana wanangu, mambo vipi?
Kama kawa
Kama kawa eh?
Whoa, whoa, yeah.
fresh.
Yeah, we good.
Esco vipi?
Kama kawaida.
Mzee Jacob.
Yeah.
Leo.
Mambo nini? Mambo nini?
Okay.
You good?
By the way pia Jux anafanya vizuri sasa hivi na EP yake, si ndio? A Day to Remember inafanya vizuri kweli kweli kwenye nchi tofauti tofauti. Acha tuanze na harusi ambayo tunaizungumzia hapa. Jux amefanya harusi kadhaa tangu alivyoanza hapa Tanzania. Ilipigwa ile ndoa fulani hivi ya Kiislamu, zikatokea patipati, wakaenda Nigeria, tukaona kuna shughuli nyingine ikafanyika. Maswali yakawa ni mengi sana, mbona kule imepigwa ndoa ya Kikristo, si ndio? Juma Jux bado hatujapata nafasi ya kumhoji na kuulizwa vitu kama hivi, lakini lazima tuzungumze harusi zinazoendelea. Kwenye huu mfululizo wa hizi harusi, mnaona kuna kitu inaongeza kwa Jux au kuna namna ambavyo anakuwa na lose, kama vile watu wanavyosema kwamba vipi pesa mingi sana anamaliza kwenye harusi? Chris.
Anachokifanya Jux, anatumia hela nyingi sana kukifanikisha. Wote tunaona party ama sherehe ambazo amezifanya hazikuwa sherehe nyepesi nyepesi, ni sherehe nzito sana. Lakini kwenye kutumia hela, I believe hela pia itarudi, kama sio sasa, ama pengine imeshaanza kurudi, kwa sababu kuna baadhi ya videos kavipata hapa katikati, and I believe yote imetokana na jina lake pia kuwa linazungumzwa sana Afrika. Umeona Lagos kipindi kile walivyoenda, sherehe walioifanya, walikuwa like the talk of the country. Nigeria nzima ikawa inazungumza kuhusiana na JPs.
Jux.
Ghana pia nikawa naona baadhi ya nchi jirani zile za Nigeria, East Africa usiseme, mpaka US pia ndoa yao imetrend, wamepostiwa mpaka kwenye page ya The Shade Room, miongoni mwa page kubwa ambazo zinaheshimika pia duniani kwenye masuala ya informations, entertainment na vitu vingine vingi. Kwa hiyo nafikiri hii kitu ingawa watu wanaona kama ni too much, nimekuwa naona pia baadhi ya watu wakisema bro, zimekuwa nyingi sana, inatosha sasa. Yani imekuwa ni harusi party mfululizo non stop. Unaweza kushangaa ndoa imeenda karibu na miezi mitatu si minne sasa hivi bado harusi zinaendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho labda hakijazoeleka kufanyika, ila nakumbuka kwenye moja ya interview ambayo Jux alihojiwa alisema kwamba hii ndo ndoa yake ya kwanza na ya mwisho.
Shughuli shughuli.
Kwa hiyo hapangi tena kuja kufunga ndoa nyingine. So yale yote ambayo alikuwa anayaota kuyafanya labda hayawezi kufanyika kwenye usiku mmoja. Huwezi ukafurahia na kujiridhisha kwa vitu vyote ambavyo ulikuwa una wish utavifanya siku ya ndoa yako kwa usiku mmoja kwake yeye. Na kwa sababu ana pesa ipo, ana uwezo sasa wa kusema okay, nitaamua kugawanya matukio haya ili ni enjoy mpaka niseme nimeridhika, na sasa hivi natulia, sasa harusi zimemalizika, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama inampunguzia kwa maana ya kwamba anatoa pesa, lakini I believe hii pesa kama bado haijarudi itakuja tu kurudi, kwa sababu tayari hizi ni harusi ambazo zimekuwa zina trend, zinazidi kumpatia umaarufu maeneo mengine ambayo alikuwa hajafika, na pengine anavutia makampuni kufanya nayo kazi.
Na kuongezea hapo kwenye gharama, unajua bwana, harusi kwa ambao wameoa, harusi hufanyi peke yako. Of course, yani mimi labda nitakuwa nataka nioe, nitakuwa na bajeti yangu kama bwana harusi, lakini kuna kamati zipo.
Kuna watu wanahusika pale. Hivi Jux amefanya michango kwa wenzake?
Inawezekana kama muone, lakini mimi na uhakika lazima washikaji zake, jamaa na watu wengi sana, so mi naamini kwa asilimia kubwa kamati ilikuwepo na pia wamewezesha. Mfano mzuri, ndege ambayo ilichukua watu kutoka Bongo kwenda Nigeria, kwa asilimia kubwa Alilipia Mzenji kwa asilimia kubwa sana.
Kina Diamond.
Pesa ambayo ilibaki kidogo ndio kina Diamond wafanyaje, wakaongezea.
Wakaongeza pale.
Kwa hiyo ni mfano ni kwamba ndio naamini yeye kuna pesa ametoa, lakini kwenye harusi unakuwa na washikaji. Mimi nikiwa naoa, hawa ndugu zangu hawawezi kuniacha, kuna namna tu wataongeza kitu. Kwa hiyo ni kweli gharama imetumika, lakini naamini washikaji wapo. Jux pia anafanya kazi na wale jamaa wa kivinywaji vile Mahenes nini, watu ambao yupo nao karibu sana. Mimi naamini pia wale wazungu wale kuna kitu wameongeza kwenye harusi ya yeah,
Nilisikia pia jamaa ameweka ule mpunga wa Nigeria wote ule zile vurugu. Ni Hennessy nafikiri wamesimamia.
Eh bana.
unaona.
Yeah.
Kwa hiyo utakuta yani unaweza kaona jamaa anapasuka hela nyingi, lakini hapana, ana watu nyuma ambao wanamsupport.
Na nini kinafanya asiseme labda kuna hawa na hawa wamecontribute kwenye hii harusi yangu ili kuondoa labda hizi kitu, mbona jamaa kama anapoteza pesa na nini?
Hasa harusi, no, harusi huwezi ongea. Unajua harusi bwana ni jambo, unajua harusi sio tuseme sio ngoma. Kama nimeachia wimbo ambao kaandika Sadi, ameproduce Chris, Bwana Jacob hapa amekuwa video king, unaelewa eh? Lakini harusi nimesema mfano tu.
Kwa nini mimi niwe video king? Navutia.
Nimesema mfano tu. Kwa hiyo harusi inakuwa ni jambo la kifamilia zaidi, sio lazima kutaja kwamba bwana Sadi bwana alitoa mchele kilo 100 hapa. Umeona? Hapana.
Yaani Yesu ambacho nakimaanisha hapa, harusi, kile ambacho tunatakiwa kukiona ni harusi na sio kile ambacho kinatengenezwa kufanikisha harusi. Hiyo tumekwisha kuzoea sehemu yote. Na ndio maana mimi hata nikiona watu wanasema si mara si mikopo sijui nini, it's not a big deal hata baadaye kuja kutoa clarifications na nini. Lakini pia jingine la kuongezea, unajua Jux ni star na hiki ni kitu ambacho kimekuja kwenye portfolio yake, kimeweza kumuongezea kitu, na ndio maana imekuwa ni rahisi kuwekeza. Unajua kuna watu ambao wana pesa zaidi ya Jux, si ndio?
Kabisa.
Lakini hata wanapokuja kwenye masuala ya harusi, wanaweza wakafanya kitu fulani ambacho ni kikubwa, lakini kisichukue nafasi mara kwa mara. So yeye kuna mazingira ambayo tayari amekwisha kuona kwamba inamruhusu kufanya hivyo. Na hata kama maybe alikuwa haja plan, labda alikuwa amepanga kufanya labda moja Tanzania, moja Nigeria, lakini imekuwa ni tofauti. And kwenye suala la pesa, unaona Esco amesema kwamba sometimes unaweza kuwa na watu ambao wanakupush na nini. Lakini mimi nikimwangalia Jux moja kwa moja naweza nikasema ukiachana push ya watu, na yeye pia alikuwa amejipanga vya kutosha. Kwa sababu unajua ukisema udepend na watu sometimes inategemeana.
Lazima.
Mimi uwezo ukaniweka kwenye kamati ambayo unafanya harusi sita, najitoa chapu tu. Harusi ya kwanza ya pili natoka.
Unatoka.
Uwezo ukaniingiza kwenye harusi zote hata kama nikiwa na hela.
Sasa una hela.
Wallahi. Wallahi uwezo siwe, haiwezekani harusi sita afu na mimi hata
Walahi, walahi.
Sasa kama Hennessy umesupport ile mchongo wa Nigeria wote.
sina mpango wa kuoa.
Sema lakini kitu kingine, unajua familia ya mwanamke pia haiko vibaya.
Wako vizuri eh.
Alafu kwenye masuala ya harusi unakuwa kwa mgawanyiko, kuna nafasi ya mume pia, nafasi ya mke. Ndio kama huko send off sio anafanya mwanamke.
Yeah.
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 Harusi anafanya mwanaume. Kwa hiyo
Na mgawanyo.
Ndo ninachokisema.
yeah.
Ndo ninachokisema. Yaani ukiachana na kwamba kuna push za watu, yeye pia kwa asilimia kubwa ana part yake ambayo alikuwa amekwisha kuona kwamba okay, kutokana na hiki ambacho anakifanya mimi labda na asilimia zangu. Yaani unajua kuna namna ambavyo wewe mwenyewe unakuwa umejizatiti kwenye tukio husika. Huwezi ukategemea watu kwa sababu sometimes unaweza ukaangushwa kwenye baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa hutegemei.
Bana.
Yeah, lakini pia hata Chris alichokuwa nakisema kwamba unaona kama hii ambavyo sasa hivi imeweza inampa deals na nini, ni itakuwa ni kitu endelevu. Yaani upande wa deals, kwa sababu tayari sasa hivi jina la Jux ni kubwa kwa Afrika. Ni jina kubwa kwa Nigeria.
Oh yeah.
Ni rahisi sasa hivi kumfikia msanii yeyote. Sawa, kufanya naye kazi. Ni rahisi sasa hivi kufanya kazi na kampuni yote avikapo yeye pamoja na Priscilla akiwa Nigeria. Same ukirudi kwa Tanzania. So kwa namna fulani hivi amefanya biashara ambayo anajua kwenye rotation ya pesa, hata kama haitoingia moja kwa moja kutokana na kile ambacho amespend, lakini kuna namna fulani hivi ambavyo wanakuja kutengeneza maisha mazuri, hasa upande wa kutengeneza pesa kwenye circulation yao moja kwa moja.
Na nimesikia kuna kiingilio kwenye hii harusi.
Oh yeah. Kuna ebana
Kwa tayari biashara hiyo.
Yeah, okay.
kwamba unataka kuingia kwenye harusi ya tarehe 28, kiingilio.
Milioni sijui, milioni 1 kitu kama hicho. Kitu kama milioni.
Na kuna watu watalipa, you see?
Basi
Watu wanalipa.
Yeah.
kama atafanya hivyo kiingilio, kuna namna atakuwa anafanikiwa pia kurudisha baadhi ya gharama.
Ni biashara tayari.
Unajua Jux, kitu kingine ambacho naona amefanikiwa pia kupitia hizi harusi. Harusi ya kwanza ambayo ilifanyika huku Tanzania, niliona alitoa ngoma inaitwa Sio Mimi, akasindikizia ile harusi. Umeona? Alafu ile ya Nigeria ndo kaja akatuletea God Design akiwa na Fino, si ndio? Ikaenda pia, unaona pia na views zake ni nzuri. Sasa hivi inakuja hii ya huku Tanzania, ambayo ndo ya kama ya mwisho fulani, ametuletea Day to Remember, Album EP ambayo unaona kule Ghana iko namba 1, ukienda Nigeria ngoma zake zinafanya vizuri.
Ipi?
Naona pia ni mchango wa hichi ambacho amekifanya hizi harusi Nigeria pia.
Yeah, sure.
Yaani kama Jux alichokifanya, kuna baadhi ya wasanii kwa mfano wangewataka kufanya nao kazi leo hii, wangemchaji hela nyingi sana.
Sure.
Labda wangetaka alipe hata milioni 200, 300. Lakini jamaa amefanya mambo in direct way. Kwa maana gani? Kwamba okay, mimi natengeneza jina langu liwe kubwa kwa gharama zangu mwenyewe, ili hawa wasanii tena nikiwahitaji wasione kama na deserve kuwalipa, ila waone kama it's a win-win situation,
Oh yeah.
Yeah, kwamba na impact yani.
kwamba mimi kufanya kazi na wao pia nina mchango kwenye, naweza nikaongeza kitu. So ndio hicho ambacho amekifanya. Harusi hii imemuongezea mashabiki wengi sana sasa hivi wa Nigeria wengi, naweza kusema wanamsupport kuliko hata Watanzania ambao wanamsupport.
Sure.
Yeah.
Akitoa jambo lake sasa hivi wanalibeba kama la kwao.
Linaenda
Kwa sasa hivi hata akimapproach msanii yoyote kama Nigeria ama Ghana, inakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu tayari wewe ni mtu fulani, una impact fulani, una influence. Lakini bila kujua kwamba gharama ambazo alikuwa ameziweka hizi kugharamikia sijui maharusi, mbwembwe zote na vitu vingine, ndizo hizo ambazo pengine angeweza kusema leo labda anampatia Shatta Wale tuseme afanye naye collab labda milioni 400. Ile ni umempa Shatta Wale, ukitoka pale tena inatakiwa tena utafuta labda milioni 200
Ma production nini?
za promotion manini.
promotion sijui na nini. Kwa hiyo unajikuta vitu vingi vimerahisishwa kwa sababu tayari umeitengenezea thamani brand yako, umetengenezea thamani muziki wako, na kama unavyosema amekuwa mjanja pia kuhakikisha kwamba wanaomjua wapya wasimjue tu kwamba ametrend na harusi, ila wajue kuwa ni mwanamuziki.
Tukio?
Ndio maana ngoma zimekuwa hazipishani sana na matukio. Ameachia EP wakati ambapo anajua tarehe 28 kuna tukio la kwa hiyo unaona vitaenda pamoja na ni EP ambayo ameidedicate ikizungumzia mapenzi yao yeye na mwanamke wake.
Kuna tukio la harusi.
So unaona ni mtu ambaye ni kama ameona kwamba kimataifa ni anaanza mwanzoni. So anaanzaje? Lazima ajiintroduce vizuri kwamba mimi ni mwanamuziki, nafanya muziki huu, na ndio kitu ambacho kikweli nafikiri amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. So far kwangu mimi naona ameshinda, regardless ya gharama ambazo amezitumia ama watu ambao wana exaggerate kwamba jamaa amefilisika na vitu vingine.
Oh yeah. Oh yeah.
Afilisika.
Watu wanasema hivyo kwamba mwamba ana madeni.
Watu wanasema na wamesema pia na madeni kibao nini.
Oh yeah. Na moja kati ya taarifa ni kwamba tunamzungumzia Nandy pamoja na Billnass waenda kuwa kama wasimamizi kwenye shughuli hii.
Ah.
Utakumbuka ile ya Nigeria alikuwa ni Diamond na msichana fulani kutokea Nigeria pale. Kuna namna natamani kufahamu kama vipi angesimama Diamond na Zuchu, Nandy na Billnass, ipi inge attract zaidi na kutengeneza kitu ikawa yani zaidi ya hapo, kama ndo hivyo Billnass na Nandy wanaenda kuwa wasimamizi pale.
Labda kwa sababu unajua wanataka labda watu ambao wapo katika ndoa.
Bana.
Yeah.
Sio wanataka, ndio utaratibu
Ndio
Ndo
ulivyo.
utaratibu.
Sasa
utaratibu ulivyo.
Wasimamizi lazima wawe wameoa.
kule Nigeria ilikuwaje?
Nadhani tu walifanya vile kwa sababu ya maybe heshima ya Diamond maybe.
Yeah, of course, yeah.
Yeah.
Ila kiukawaida itakiwa mtu anayesimamia, yaani huwezi ukawa mimi nasimamia harusi afu sijaoa.
Sijaoa. Yaani wewe mchukue Jacob akasamia harusi yako.
Ambao umenitolea, mbona kuna mifano unatolea hapa?
Sema vinatokeaga, mimi nishawahi kuona.
Unajua jamaa toka tunaanza kipindi unanitolea mifano ambayo sielewi.
Sema vinatokeaga, mimi kuna harusi ni unakuta pale huyu mshikaji una nani anawekwa pale, kama ile iliyotokea Nigeria, mpaka mnaulizwa vipi nyinyi mmeoa nini, kwa nini msicollaborate kama vile ambavyo Diamond aliambiwa na mchungaji.
Lakini ni kweli inafanyika ila sio kitu sahihi. Yeah.
Lakini pia kwa mazingira yetu unajua watu wangesema mengi sana. Yaani hao kwa sababu kuna tumeshaziona couple za mastaa ambao tayari wapo kwenye ndoa. Billnass na Nandy ni mfano.
Oh yeah.
And sidhani kama eti kuna kitu kingine ambacho walipaswa kukifanya au kumpa nafasi na Diamond hata na Zuchu ili labda kuzungumziwa na nini, kwa sababu kwa sasa hivi Jux kwenye level ambayo yupo akifanya chochote kuhusiana na hizi sherehe bado tu kitaenda.
Yeah, kweli. Kitaenda tu.
Kitaenda.
Utakumbuka hata zile videos ambazo alikuwa na share akikagua ile venue ambayo ya Superdome. Nigeria zilikuwa zina trend zile video, wanasema kabisa tazama Jux hii hapa ndipo ambapo harusi ya Tanzania itafanyika na nini.
Itafanyika
Kwa hiyo unasema hivyo, imagine yule jamaa wa Bella Niger.
Unaweza kwa
Bella Niger ni peji kubwa sana.
Yeah.
Kaja Bongo kukava hiyo issue ya
Yeah, Jux.
hiyo story.
harusi. Yaani alifika hata kabla mama yake Priscilla hajafika. Kuna mmoja ya video amepandisha na anamshoot na dada wa Jux, Fatma,
Bana.
Yeah.
wakati wanamsubiri mama yake Priscilla. So you can see ni media zile kubwa kabisa za Nigeria zipo hapa Tanzania sasa hivi.
Kubwa, yeah. So sidhani kama itakuwa kuna umuhimu wa kusema kwamba akiipa hiyo nafasi couple labda inaweza ika trend na nini. No. Ni kitu fulani hivi cha kistaarabu ambacho tunahitaji tupate experience ya kitofauti kidogo.
Kitu cha tofauti, yani.
Oh yeah. Ni moja kati ya comment ya Skywalker alisema kwamba inabidi kama Tanzania tu collaborate na Nchi za kama Kenya, Uganda, nini wale mastaa, ili tuje tufanye kitu kikubwa, tuwashinde wapi? Tuwashinde Nigeria. Kwa namna ambavyo mipangilio mpaka sasa hivi ilivyo na tunavyoona, tunaweza tukapita kile ambacho kilifanyika Nigeria. Kwa harusi kubwa sana kwa upande wa Nigeria, si ndio? Niliona trendi za harusi mpaka zilifunika baadhi ya project za kina Davido. Sisi tunaweza kufikia level ile kwa unavyoona na mastaa wa Bongo jinsi walivyo, kwa sababu najua mastaa ni wengi, lakini wataweza kufikia level ile ya Nigeria.
Yaani alichokuwa anamaanisha ku collaborate kiaje?
Yani tushirikiane.
Tushirikiane, tualike.
Ah, yani kualika. Oh, okay. Mimi kwa upande wangu sidhani kama kuna hiyo haja. Licha kwamba ni kitu kizuri, lakini yani inakuwaje kwanza kwamba tukio la Tanzania tu collaborate na, yani sisi hatuwezi kwa sababu naamini unaona hii sherehe ambayo inaenda kufanyika tarehe 28. Kuna mwanya mkubwa sana, kuna watu ambao wameweza kupewa nafasi kwenye kila sekta ambao watataka kuonesha ukubwa wao. Yani kuanzia mavazi, kuanzia namna ambavyo tukio litafanyika, sound, wahudhuriaji, uendeshwaji, everything. Najua kitakuwa on point kiasi kwamba itawapa wigo, amini tutaona nini? Tutaona kila mmoja ambaye amepewa nafasi kushiriki jambo kwenye hili jambo analifanya kwa ukubwa zaidi. Unless kama kuna kitu labda tungeona maybe kina lag na nini, kwa sababu sitaki kuamini kwamba mpaka tumweke mtu sio kutokea Kenya ama Uganda kwenye ushirikiano wote like
Simple the boy. Simple nani?
Lakini uliona vyuma, unazungumzia kina Steve sasa.
Steve O.
Steve Zembo Boy aje kufanyaje?
Boy, eh.
Ukiacha hivyo, tunaweza tukazungumzia watoto sasa.
Bebe.
Bebezi, ukiangalia pale kina
Bongo zipo.
Nilikuwa naangalia hapa kuna kitu alikiandika Martin Kadinda.
Vera Sidika,
Hawa nini Vera Sidika?
tuchukue wale
Hatuwataki na Vera Sidika.
So utaona tukio lenyewe tunajitosheleza ni.
Wewe, sisi tuna watoto hapa, mtaka nini?
kina Gigi.
We good man.
Njoo nikwambie kitu ambacho hakiwezekani, yani ukisema ualike leo mastaa wa Kenya hawataongeza chochote kwa
Tuna watoto.
Bana.
sababu moja, hawana influence kubwa hapa Tanzania. That's number one.
You see, you see.
Tofauti labda na ukienda wa Nigeria, labda unakuta kuna star fulani wa Ghana, kuna connection kidogo. Sisi labda kidogo kwenye muziki unaweza kukuta kuna wasanii wa Kenya wana hiyo connection na Tanzania kwa
Yes.
Yeah.
Hata wakija na kuna kitu.
kiasi fulani. Ila hao ukizungumzia sio ma socialized hawa, sio kina Vera, nani ambaye anaweza kuja kuamsha?
Kwanza nani atakuja? Wa Kenya nani kwanza? Yule malaika?
Huda, au na?
Oh, Huda.
Kuna yule malaika yule.
Sema Huda.
Kwa Huda kidogo anaweza kwa sababu ya
Hapo Huda ni rafiki yake Jux, eh?
Huda.
urafiki wake na Jux.
Urafiki na Jux, eh?
Hawezi kutikisa bana.
Kwa unaona, lakini shida ni kwamba kuna watu ambao
Hawezi kutikisa yule. Kwisha bana.
Atikise nini? Yeye ni mwembamba, anataka atikise nini?
wanaweza wakakalisha shughuli hapa Tanzania bila kuhitaji msaada wa mtu mwingine.
Labda.
Changamoto kubwa ambayo pia Martin aliongea Kadinda, Wabongo tumekuwa tuna ujuaji mwingi sana.
Oh yeah.
Kwa mfano Nigeria, shughuli ile ya Lagos, mastaa waliambiwa tunatakiwa tuvae nguo fulani, wote wakaja wamevaa vile vile.
Yeah.
Hakuna mtu aliyeongeza details, labda tu mtu atabadilisha tu design na nini, unaelewa. Walizingatia sana kwenye ile code.
Kodi.
Tatizo letu wa Bongo ni hili moja, aliongea pia jamaa, na tumeona pia kwenye matukio mengi.
Ujuaji.
Unaambiwa labda uvae black and gold, mtu anakuja akakupigia white, alafu bonge la mgauni umepigwa white.
Afa anaburuza huko. Hilo huko buruza la kushika watu watatu nyuma.
Kwa hiyo unajikuta mle ndani mmetengeneza kama draft, yani mmetengeneza kachumbari mle ndani.
Ni kama kuna ushindani yani.
Hatari.
Biriani inaangua.
Yeah, kila mtu anataka aonyeshe kwamba ni hii nimenunua, sijui nimechonesha gauni sehemu fulani, lakini zingatia kwamba mwenye shughuli amesema uvae hivi, wewe unakuja umevaa vinginevyo. Nafikiri pia namna ya kupendezesha shughuli ni ushirikiano wa waaliko wenyewe, waalikike, kwa maana ya kwamba utakavyoambiwa uvae, tengeneza nguo, buni unavyoweza, lakini usiende nje na theme ya tukio, usiende nje na code, dress code ya tukio umeambiwa uvaaje.
Dress code.
Kama wakiweza kufanya hivyo, na mimi Tanzania tuna visu vingi sana, na
Ah, hatari wewe.
Yeah.
ukifahamu Jux, unajua dada yake Jux mwenyewe ana marafiki ambao ni warembo sana.
Hatari wewe. Hatari wewe na warembo wewe.
So yeah.
Sisi
Esco ana kitu hapo.
wale wa Niger hawatuwezi kwa visu.
By the way.
Au nakosea?
Of course.
Yaani kwa warembo hawatuwezi hata kidogo.
Ukosei.
Labda tu kama anavyosema ndugu yangu hapa, vitu vichache kuzingatia.
Sasa kwenye
Tuvae hivi, vaeni vile vile. Msiongeze mbwembwe mkaja mkaharibu.
Yaani wasituaibishe. Unakumbuka siku ile Diamond alivyokuwa anasema kufanya comeback, eh? Ile comeback yetu iwe ya kikubwa sana kwa sababu unajua wenzetu walifanya kitu kwa heshima.
Amefanya counter attack.
Yaani kwenye kila kitu, hasa uandaaji mpaka uendeshwaji. So na sisi pia ni kitu ambacho tunapaswa kukizingatia pakubwa sana.
Na kuongeza hivi, Juma ni kabila gani?
Sio.
Na ili pia utie ukabila wao.
yule sio mtu wa Tanga, anaitwa Juma Mkambala.
Kama wale amna sawa Tanga.
Sio mtu wa Tanga huyo.
Kama wale walilala down wale wakasujudu hivi nini, na wao pia inabidi
Mkambala sio mtu wa Tanga.
Mambo ya mila.
waangalie
Sasa hii inakuwa nini? Wanasema ni white wedding.
kwa aina vitu hivyo.
Yeah, ina mbombo. Hii ni kama reception.
Wao ambao walifanya sawa.
Ya kisasa.
Sasa ile ilikuwa ni ile ni ya kitamaduni.
Ile ya kitamaduni.
Tamaduni hapo kama ni ox hapo. Hapo nimekuelewa.
Yeah.
Sema kuna ile nyingine ambayo niliona iliyofanyika mwanzoni kabisa huku Tanzania.
Yeah, hapo nimekuelewa.
Niliona Jux anapita juu ya miili ya kina mama. Umeona endo?
Sasa ndio ile wakati wanampokea.
Yeah.
Ni tamaduni zao yani wao.
Kwa basi fresh. Hapa kikubwa ni Unyamwezi tu. Kesho kutwa.
Ya watu watishe usiku.
Okay,
So unajua unaweza ukawa upo kwenye mahusiano sawa ya muda mrefu, miaka 5 mpaka 7, alafu mtoto watu hujamuoa bana, alafu anakuwa anaona kama hii jamaa kafunga ndoa ya kwanza imefanyika, sijui harusi imekuja harusi sijui nini sijui nini.
Ehe.
Mzee, kuna baadhi ya watu huko unajua sasa hivi shughuli zitakuwa ni pevu kidogo eh.
Ni lini?
Oh, na yes. Unajua jamaa sitaka kufanya nakula alikokutana. Ni Rwanda Burundi kule. Ndio mwanamke akamwambia bana nimechoka mimi.
Rwanda.
Imetosha.
Yaani imagine jamaa alitaka wafanye na sehemu ambao walikutana.
Jux.
Yeah.
Walikutana. Hivi tumezungumzia bebes ambazo ziko Tanzania, si ndio? Hatujui ambao wameshaalikwa kwa sababu by the way hajapost hizo, si ndio? Labda tunadhani nani akialikwa kwa watoto wa kike. Hata twende kwa upande wa kiume naona kabisa du, huyu akiitwa huyu ataumiza. Si sherehe mbalimbali tumeziona hapa Bongo.
Kikubwa tu waje kwanza waje hao wanaume sio sana. Waje kwanza visu.
Haya visu.
Ndio ndugu yangu.
Lakini kitu kingine mimi naomba, nafikiri Jux apunguze hao. Kuna watu najua ni machawa machawa wale. Wale ndio wanaharibugi shughuli za
Twende kazi.
Nani hao kwa mfano?
watu.
Wao wataje tu.
Sitaki kutaja majina. Sitaki kutaja majina ya watu.
Au una Chris anataka kusema
Yaani ikaitwa show fulani hivi ikawa tofauti kama ambavyo tumeshazoea.
Kuna watu wanakuja kwenye sherehe kutafuta makosa.
Tutajie hao.
Wanajulikana watu mitandaoni, wanaandika andika umbea umbea wengi sana.
Juma Lokole hao.
Mimi sijamtaja mtu jina.
Au anazungumzia mtu kama Mwijaku. Unajua Mwijaku kwenye
Kuna watu inabidi wasialikwe kwa sababu hii shughuli fahamu kutoka na viongozi.
Ndio iko hivyo.
Mheshimiwa Kikwete, watu wengi sana wa serikali watakuwepo. Kwa hiyo ili mambo yaende vizuri, lazima pia upate ushirikiano wa wale ambao unawaalika.
Wewe hutaki Mwijaku alikwe?
Sijasema, mimi sijamtaja mtu yeyote.
Au Baba Levo? Juma Lokole?
Aya, amesema watu ambao vichwa vyao kuna
Mimi sijataja mtu. Vichwa vyao vibovu.
Yaani wale, yaani wao kazi yao ni kuangalia makosa
vichwa vibovu.
Makosa tu mle ndani.
tu.
Au mtu anakuja zake kalewa pombe zake pale, aje trend kwenye ile shughuli basi. Wabongo wanajua tuko hivyo. Mtu katoka kapiga maji huko, kaingia kwenye shughuli kalewa.
Hapo sio maji tu, hata vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa.
Kakimbilia maji. Au kafanya tukio mle ndani.
Kama ile harusi ya Hamisa na Aziz Ki, unajua kuna ile ilikuwa ni ile ilifanyika ile siku ndo wameenda pale kutoa
Ushanielewa?
Ya mahari, ya mahari.
mahari nini, nikaona Mwijaku the way kila ile hali anofanya, kuna watu wakasema, watu wakiangalia sometimes kwenye mitandao ya kijamii watajua kama ile ni content, sio uhalisia kwa namna alivyokuwa anafanya.
Sio uhalisia.
Watu wasitaki kwenda kutafuta kushine kwenye tukio la watu. Mwacheni mwenye tukio apendeze, ashine mwenyewe. Wa Nigeria waliweza kwa sababu walimpa room mwenye tukio lake.
Yani
Walikwenda pale kama kumsupport.
ndio iko hivyo. Yeah.
Sasa sio uende pale wewe na wewe tena unataka utobolee kwenye hilo tukio. Ndio shida yetu wa Bongo.
Yaani tunafahamu Jux ni mtu maarufu, ni mtu mkubwa, so inabidi aangaziwe mtu husika. Yaani usiende kwamba tunafahamu hata kama watakao husu hapo watu wa serikali, watu mastaa mbalimbali na nini, usitaki kuonesha ustaa wako kwa muhusika kwa sababu ni tukio
Behave.
Tukio lake.
muhimu sana ambalo linapaswa kupewa nafasi kuzingatiwa lenyewe. Alafu unajua kibaya zaidi ni kwamba linatazamia kwa Afrika, kwa sababu wa Nigeria tayari wao walitisha kwenye zile phase
Tukio lake.
Walimaliza.
zote mbili. Wanataka kuangalia kwa huku Tanzania nini ambacho kitafanyika, utofauti utakuwaje, ukubwa wake, hadhi, wahudhuriaji, everything. Sasa imagine ianze kutokea matukio ya ajabu na nini, haitakuwa poa hata kidogo, kwa sababu tunaangalia sehemu tofauti tofauti.
Sema kitu kimoja ambacho jana nilikuwa naongea na baadhi ya washikaji. Nafikiri kwenye venue wamechemka.
Superdome.
Superdome hapana.
Sema
At least wangeweka Mlimani City.
mimi naona Mlimani City si
Shaichoka Mlimani City.
No, unajua ushachoka lakini ndio option pekee ambayo ilobaki na inaweza kukupa.
yeah. Why always Mlimani City?
Kwa nini? Juzi nilikuwa naongea, of course nilikuwa naongea na washikaji wa Shaka tu, kina Koye, kina Clay, kina nani.
Space ndogo. Space ndogo.
Wanasema pale Superdome, yani sehemu ni stage ni sehemu moja tu, huwezi ukabadilisha. Ushanielewa?
Bana.
Kwa hiyo hata haimpi room mtu ambaye anataka kutengeneza labda angle nzuri za video, unanielewa vizuri? Sio, unanielewa? Kufanya setup kali, utajikuta setup ni moja tu.
Mmoja.
Yaani haikupatii variety options. Tofauti na ukienda Mlimani City unaweza ukabadilisha, nikaweka upande huu nikapamba hivi. Yaani shida hiyo. Shida nyingine ya Superdome, parking ni ndogo. Parking ya Superdome ni pale nje, kuna sehemu nyingine ni wapi?
Labda kwa sababu hiyo parking na hiyo sehemu ya stage, lakini kwa mazingira jinsi yalivyokuwa Unyamwezi.
Yes. Pazuri, pazuri. Lakini changamoto ndio hivyo kwamba ina ku limit. Mtu baada ya kusema okay, maana wanaamini ile tukio inabidi lishutiwe vizuri, lipigwe engo kali ni watu waone unyama. Shida kwa mazingira ya Superdome waliofanya matukio, nilikuwa naongea na baadhi ya watu ambao wameshaandaa matukio pale.
Bana.
Wanasema changamoto kubwa ndo hiyo kwamba like stage kama ni iko mbele tunafikiri ndio hivyo.
Ngozi.
Kwa hiyo kuna option nyingine. Uwezo ukasema badilisha niweke huku, labda ni set camera hivi kwa wageni wataka hapa nifanye nibadilishe mambo.
Like setup itakuwa ni ile ile.
Hivi sorry, sorry, sorry.
Sasa yeah.
Ukiachana na Superdome na Mlimani, hatuna sehemu nyingine.
Hatuna sehemu nyingine.
I say tumeenda mbali sana, tumeondoka kule kwa Esco alikuwa anataja visu ambavyo vikialikwa unaona kabisa vitakuwa
Kazi.
Ndugu yangu.
vimemaliza.
Tuanze ndugu yangu hapo, ana engo yake anajua sana.
Nimekwambia visu ambavyo vitatisha sio visu maarufu. Hakuna kisu maarufu ambacho kitakuja kutisha pale.
Yeah.
Labda Nana Do.
Hasa kwenye kupendeza, yani nazungumzia kwenye mavazi tu, sio kwamba ya
No, inabidi tuwe surprised this time, yeah?
Nana Dolls.
Nana Dolls.
Jux amekuwa ni chain ya warembo wengi sana. Jux, mchukue Jux, mchukue nani mwingine?
Kwa walikuwa na wanawake wazuri.
Kwa wasanii ambao wana connection ya warembo wengi.
Ah.
Ushanielewa? Yaani unakuta labda ana rafiki yake huyu, rafiki yake huyu, unaelewa?
Yeah.
Afu visu tu, afu hata vijulikani.
Mm.
Hivi
Hata Dimples nao sasa tunaenda wapi watu wake wale.
Okay.
Na Omi si lazima awepo yule.
Wale wengi wale sio wabongo.
Meme Mars pale atahusu eti?
Anaweza akaja.
Eh?
Kisu kile.
Unajua kwa nini nauliza kuhusu Meme Mars?
Kwa sababu ya muunganiko wa Jux alivyokuwa na Vanessa.
Kuna watu yani hawataki kuonekana kwenye
Oya, mbona mnizingatie ninachosema?
Ehe.
Memazi, yes, atatisha.
Meme Mars anaweza kaibuka pale. Yaani anaweza ndio nauliza.
Kufanya nini yani? Kufanya nini yani?
Sema hawezi.
Kaenda kusupport eh?
Asuputi nini?
Hawezi sasa. Wewe unajua ex shemeji yule.
Hawezi pale.
Au wewe ulikuwa unauliza
Ndio
Atakuwa
ukiwa na
nachomaanisha.
amemsnisha dada yake, hawezi.
Alikuwa amemsnitch eh? No.
Kiafrika Afrika amemsnitch.
Visu vipo lakini kwa asilimia kubwa mtaona wale wale tu ambao mshawazoea kwenye Bongo Movie.
Hiyo ndio shida.
Ndio watakuwa wamejaa wamejazana pale mbele, tushawachoka. Kiukweli kusema kweli nimewachoka.
Sikia mwanangu, sikia.
Umewachoka. Kwa hiyo hutaki kuona kina Gigi, kina Wema,
Sio muongo. Yaani nimewachoka.
Sasa zimeshatokea events nyingi tumeshawazoea.
Nimewachoka. Oe. Kila
Yaani
kina Lulu Diva,
siku wao wao.
yeah.
Au Ludiva,
kina Ambalulu.
Nataka watu wapya.
Tunataka watu wapi?
utamwona Ludiva, utamwona sijui Wolper, sijui nani, wale
Yaani tuwe surprised man.
Kina Antezekele, ndiyo Wema.
wale Wema, anti, oe babu.
Tumewachoka eh?
Imetosha.
Tushawachoka.
Watu surprise jamani.
Tumewachoka
Tunataka vitu
Tunataka sura mpya jamani.
bwana.
vipya, sura mpya,
Mimi nimewachoka.
Tunataka visu kama kina Karini Bujulu
nyama mpya eti.
Wewe vile hapo hauvijui.
ambao hatuvijui vitokee pale hiyo siku.
Umeona eh?
Hivi Karen alishakuwaga mpenzi wake?
Nataka sura yule ni ex, hawezi
Wewe anatoa mfano ni
Sema sema yule nani?
mfano.
au kama Nana, yule muonekano kama wa Nana, kama wale wewe kama 20 mule.
Oya, oya. Oya, mnataka mumstress Priscilla aanze kuwaza. Hii mbona kama waaliko tu wako hivi jamani, hii Tanzania mbona
Sema
Pale tia visu mzee.
kama inaanza kunichanganya.
hivi utaratibu ule utaratibu ambao nimeuonaga kipindi cha nyuma, tulikuwa tukienda kwenye harusi, kama mpendeza kuliko bwana harusi unaitwa unaambiwa punguza koti hilo. Hivi haiwezi kafanyika ili mradi tu ku make sure kwamba Priscilla na Jux wana hiyo ifanyike.
Ule ndio hilo.
Afu wale hawezi kawazidi babu, wale wanakalisha mzee, wanazidi.
Jux kwenye dress code kweli ni swala kuna nini?
Wewe unamzidi vipi Jux kwenye kuvaa? Ngumu sana kupambana.
Na hata wa Nigeria kwenye mambo ya kushona shona manini eh? Ah.
Wakali sana. Tulikuwa tunaona
Naamini Jux atakuwa ameleta designers kutoka Nigeria.
hata kipindi kile mavazi ambayo waliyavaa yalikuwa kabisa yale ukiyaiga tu, kuna watu walikuwa na copyright yale na mavazi yale.
Yanamilikiwa na watu ya.
Sema wazee, mimi ambacho ninakifikiria, yani najaribu kumwazia Jux ili tukio naenda kulihandle vipi, kulifanya kwa ukubwa kama kile ambacho kilifanyika Nigeria. Unajua Jux ni mwanaume, tukio lilifanyika upande wa mwanamke. Tazama energy ya watu, tazama mandhari ilivyotumika, keki, sound, everything, waalikwa, viongozi, sijui nini eh. Okay, tunakuja kulifanya kwa huku kwetu. Tunaweza tukavifanya hivyo vyote, lakini atawezaje kulifanya ni kuonesha kwamba oh, mimi kama mume huo ndio ukubwa, ama hivi ndivyo ambavyo nimefanya hii kitu yani.
Sema kitu kingine. Mimi naomba kualika viongozi, sio kwa ubaya.
Wewe ufagilie wewe.
Lakini sio kitu ambacho mimi naona ni yaani unajua kushalika viongozi kuna
Mipaka ile. Mipaka.
Protocol zinakuwa nyingi.
protocol nyingi sana.
Mpaka kwenye harusi ya mtu anafanya
Lakini hatuwezi tukawaza ni
Ndio
protocol baba.
kama
hivyo, usalama mzee, huwezi kurukaruka tu ukafanya vitu vya ovyo.
Sio sehemu ya tafrija ya mtu kuna protocol.
Hapana bro, wewe unazungumzia
sasa kwake wa kiongozi
Wewe.
kiongozi wa nchi. Wewe mheshimiwa rais mstaafu yuko pale unataka kufanya nini?
tayari
Anaingia na walinzi wake wale.
Kwanza kuna ile kwamba akishaingia, kwa mfano kama rais akialikwa, akishaingia hakuna mtu anaingia.
Ukifanya hii.
Hamna
kabisa
Sema mara nyingi at least kidogo kwa mstaafu akiwepo kidogo kuna ile makali ya yanapunguzwa, anaweza kaingia.
yanapungua.
Yes. Lakini sasa unajua protocol.
Lakini bado pia kuna protocol.
Ila hatuwazi kwamba hawa viongozi kualikwa kama hivyo wanaonyesha jinsi gani ambavyo hawa wasanii kwa level waliofikia wana ukaribu na viongozi wakubwa, lakini ya vitu kama hivyo
Sasa hiyo
kwa level, kwa Tanzania yetu kuna picha nyingine lakini
na kuwapa heshima yao kama wazazi.
kwa Tanzania yetu iko picha nyingine, lakini kama ukitaka hivyo nafikiri ingefika wakati okay, unakuwa una ile private party whatever, ambapo sasa utaalika viongozi nini, baba nimeoa nini, mke wangu huyu, hivyo hiyo hatutaki hata kuiona lakini hizi ambazo unataka ziende mjini, tunajua wabongo wetu mambo yao.
Ngozi nini?
Ushanielewa, ile tuondoke tuondoke.
we know, yeah.
Lazima uache hiyo freedom. Sasa najua na wao viongozi, najua unajua viongozi nao pengine wanapenda haya maisha, lakini sasa shida wapo kwenye mfumo, wanalindwa wale.
Watu wasiogope. Yeah, sure.
Yaani anaongozwa, bwana mzee usifanye hiki usifanye kile. Sasa wale watu wa protocol wale Kidogo.
So yeye kuna wale watu wale ambao wanaingia nao wale.
Kuna wazee wa kazi wale, kwa hiyo inakuwa ni mtihani.
Wazee.
Yeah.
Sasa kaondoka na wewe.
Kwa unajikuta mzee anaondoka utakuleta balaa.
Wakaondoka na wewe.
Lakini unamzungumzia ni mheshimiwa yuko ndani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwezi ukaruhusiwa kuvifanya. Sasa hiyo ni changamoto.
Unafanya kwa mipaka yani kwamba labda nafikiria hapa ikifanya hivi tena itakuwaje tena jamani?
Itakuwaje?
Itakuwaje tena? Lakini mimi naamini kiukweli Jacob, mimi naamini Jumatano itakuwa ni siku ya historia.
Yeah.
Mimi naamini Jux anakwenda kuua.
Yeah.
Kwanza ana watu nyuma anamsupport. Umeona? Ana kamati yake. Jamani sikilizeni. Nafikiri waone kama kule watu wameua Nigeria. Wameona kwamba jamaa wameua. Inabidi sisi pia tusiaibishe taifa.
Simba hata sijui anajipangaje hiyo siku.
Tukandamize.
Unajua Simba kaikamia sana.
Sasa alisema counter attack.
Counter attack.
Ya counter.
Counter attack.
Yeye mwenyewe alishatangaza kuanzia kule, sisi tutajitahidi tuzidi.
Simba aliona balaa kule.
Kwa hiyo najua yani.
Sema alituwakilisha vizuri, hakwenda kinyonge unajua.
Ah.
Wabongo pia Nigeria hawakuwa wanyonge bwana.
Kina Ommy Dimpoz kina nani?
Ngoja mimi nilisikia kwamba,
Walitisha.
Sema wewe umeacha ubaili, wewe unatunza hela bwana, acha ubaili bwana.
Sasa kwenye utunzaji nilikuwa naenda huko huko.
Hatujakuona kwenye kutunza pesa au Dimples Nigeria, why? Tunza hela bwana.
Twende kwenye kutunza ya kibongo bongo kwa sababu yani tuzungumze tu bana kwenye
kwenye kutunza. Bongo bongo hapo. Nani ambaye ataua?
Simba ataingia na begi la hela hiyo siku.
utunzaji. Maana ile alipiga alitupa hela alafu akasema kama nipewe nyingine hivi mwisho sasa
Onesmo, letea hilo.
Inatosha.
tulia bana.
Simba ataingia na begi la hela.
Ataingia na begi la hela.
Hiyo patashika nguo kuchanika hiyo.
Sema wasanii wa kike
Kaokota Uganda, kaokota Zambia.
Ana hasara, anaweza akachukua milioni 300 akaamua kwenda kumwaga pale, shida iko wapi?
Anayo. Yaani
bana
Hivi ni star gani alifanyaga harusi afu kwenye kutunza akawa anaambia, "Wewe nani njoo bana, mimi ni mbona kwenye nani yako nilikuwa nachangia, njoo njoo sikuoni."
ikihizi kaokota okota sana.
Ilikuwa ni star gani alifanya?
Manara huyo.
Manara ya ilikuwa ni Manara.
Kimanara.
Akaamua kuwa anawaita wazee waje kutoa mzigo.
Unaitwa alafu mi naonaga kama wasanii wa kike kwenye kutunza wanakuaga nyuma sana.
Sasa wana nyuma pesa, alafu pesa mchezo nini mzee?
Hawana hela. Watu hawana hela.
Niliona kwenye ile
Mtu mwenye vurugu ambaye kidogo anaweza kama babu Uwoya.
Yeah.
Uwoya.
Mbaili yule wewe.
Uwoya. So Uwoya.
Ah, Uwoya, okay.
Uwoya
Sio
Uwoya not
Wolper.
Wolper, Uwoya.
Wolper.
Uwoya.
Ah, Uwoya sana.
Akiwa na hela anaga
Natupa. Niliona kwenye ile harusi ilikopo ni ya Manara hiyo hiyo, pamoja na Zailisa, si ndio? Nandi alikopo anaweka hela, anaweka hela akawa kama anajibania hivi alafu kama Zai ndo akazichukua hivi.
Anaweza akazichukua zote.
mabaili wale.
Unaona?
Achana nao babu wewe.
Mpare wale. Wale wabaili wale.
Mpare na Mchaga umekutana
Mpare afu na Mchaga. Wale wabaili sijapata ona wale. Wale.
Au mtu anawaza hii michezo hapana.
Nandi mchango wake mkubwa.
Ya, wale wabaili wale.
Anyway, atakuwa ametoa mchango huko ila hawezi kuja kumwaga hela pale.
Oya, wale wabaili mimi wale na uzoefu
Atatoa labda atatoa milioni 2.
Nandi aweze?
nao wale. Wale wabaili, wanenga ni
Nandi hawezi kumwaga hela ile.
Labda atoe nini?
mbaili.
Labda milioni 2 3. Hawezi kutoa zaidi hapo.
Wanenga ni mbaili babu.
Nenga.
Sijapata ona.
Hata hivi Nigeria pia sijamuona akitunza.
Fanya biashara.
Oh, Nenga ni mbaili sijapata ona.
Fanya ujinga huo hawezi.
Yule bwana. Mimi ndo yani mimi na experience na Nenga mbaili sijapata ona.
Experience iko vipi?
Tusamee, siwezi kusema lakini yule bwana. Bwana ni mbaili yule bwana.
Electronics.
Na kutokana na kwamba ni wasindikizaji tutaona masuala ya utunzaji na
Watakuwa
Yani wao
nini.
busy. Unajua wamechagua position muhimu sana ambayo hawashughuliki.
wameshukuru Mungu.
Kwamba muda wote wako nyuma ya bibi na bwana harusi.
Kama mpiga kinanda kanisani kwenye sadaka umuone.
Yeah. Sema sadaka wewe.
Nenga mbaili. Mbaili sijapata ona.
Wewe umeongea kwa hisia sana.
Jamani. Hela wanayo ila ni wabahili sijapata ona.
Sasa hapo Mchaga na Mpare kaka.
Noma sana wale.
Kwa mtu ambaye tunamtegemea kwenye kutunza hii Jumatano Mondi
Diamond
Diamond.
tu. Naamini Mondi ata
aokoe taifa.
Ila Ommy Dimpoz ilikuwaje Nigeria kutunza? Au alimaliza sana pesa?
Omi naye mnachungulia hela.
Sio Nigeria tu.
Omi atoagi hela wewe.
Yule siku laana yule.
Omi atoe hela. Sio kwamba hela hana, hela anazo, ila hatoi hela Omi.
Mjanja mjanja.
Alitoa bili siku ile pale akaikwepa akampa Diamond ile vinywaji.
Anampasia Mondi.
Watu
Akamwambia oya.
Omi hatoi hela.
wamekunywa, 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 akatoa bili chaka hivyo iangalia.
Akamwambia oya, kwani mimi ndo nimeita watu hapa? Mpe.
Wewe ushawahi kumuona Omi akiwa na nani anasubiri.
Jawahi.
Kwa mastaa wa Bongo wa kiume Diamond, wa kike Uwoya.
Oye.
Yaani Uwoya
Basi.
Kwa kweli.
kama Uwoya kama yuko vizuri, anaamini ataokoa jahazi usiku.
Hajiulizi. Yaani kwamba Uwoya ndio mtu wa hivyo, ni mtu ambaye yani moyo wake kumpa mtu hela.
Mtoaji.
Upo.
Yaani akupa hela afu yaani ajutie afu ajiulize, yani utajua mwenyewe. Yaani anakuwa anakubless tu.
Ah, hizo ndio blessings.
Yeye hapo.
Hivi nani Jux hajawahi kuwa na ukaribu na Gigi kivile?
Gigi wa nini?
Wewe hii gigi mara tatu unamuulizia.
Ah, sasa nimezungumza hivyo kwa maana kwamba kama ataharibu shughuli.
Nataka tuharibu shughuli bwana huyo.
Huyu na Gigi
Karibu shughuli bwana huyo.
Unataka gigi la nini wewe?
huyu itakuwa namna.
Sasa ile kama mlimpisha.
Hii shughuli ya watu wa heshima bwana.
Inabidi off mic utueleze vizuri.
Shughuli ya watu wazito wenye heshima hiyo bwana.
Mmempangusa kila ni bana, kwa hiyo
Ah, utake tuseme.
Huyu anataka Gigi huyu.
Bwana nini bwana?
Vipi?
oya, noma sana.
Gigi zadi huyu.
By the way, tunategemea kuwa na harusi nzuri sana kutoka kwa JP Jux pamoja na Priscilla. Unajua Priscilla pia na jina jingine anaitwaga Adiza hilo la Kiislamu. Mpaka sasa hivi wana contradict watu, ile ni ya Kiislamu, Kikristo na nini. Sema tutapata time tuzungumze na Jux kujua hili ama alitaka kubalance upande wa Christian na yeye kutoka Uislamu huku au vipi.
By the way, sisi tunafurahia kuona hizi shughuli zikifanyika. Hii inaweza ikaenda kuwa sijui shughuli ya ngapi, ni nyingi sana zimeshafanyika, si ndio? Inaweza kuwa ya ngapi? Maana zilisemwaga mwanzoni 6.
Alisema 10 kwa nafikiri labda 10.
Alisema 10.
Yeah.
Ah, 10 hazifiki.
Yeah, alisema hivyo.
Hazifiki 10. Hii inaweza
Amejumlisha mpaka hizo small parties zote.
Aishasema mkeke aishachoka.
bana. Mimi nikihesabu hesabu naona kama ni ya 6. Sijui kama inaweza
Inaweza kufika hapo.
Sijui, mimi nimeangalia kuna interview aliyohojiwa Klaus na Klaus wakati yuko Nigeria.
kufika 6.
Akasema hivi zikikamilika na hii tukienda kumaliza na Tanzania zitakuwapo ngapi? Akasema jumla zitakuwapo 10.
10. Bana, noma sana.
Asa alijumlisha na zile small zile za ndani za nje, naona alijumlisha hivyo.
Sema
Kikubwa siachane.
ushauri huo kwa sababu wakija kuachana hapo.
Yeah. Yaani hilo ndo la muhimu mwanangu. I'm telling you.
Of course ni final.
Kikubwa sifanyaje?
Wasiachane.
Wasiachane.
Kikubwa wasifanyaje?
Wasiachane.
Wasiachane.
Maana hizi vurugu hizi.
Itakuwa ni habari moja yani Oya, utasikia Star Juma Jux from Tanzania.
Hawezi kuachana bwana. Umeona kalikalia kooni ndoa ya watu huyu wewe.
Unasikia?
Bwana shida gani? Toka siku ya kwanza anasema wataachana.
Nasema kikubwa siachane.
Kwa nini wewe unawaza kuachana?
Yaani na wasihi.
Alafu Priscilla nimeona Priscilla
Tumeshaona mbwembwe nyingi za harusi kama hizi ambazo mwisho wake unakuwa sio mzuri.
Yeah.
Ya wewe umeelewa.
Yaani iko hivi.
Jux hawezi kumwacha Priscilla.
Hakuna ambaye crazy hata wewe ukiwa labda na mtu kwenye mahusiano unakuwa na uwazi kuachana.
Hawezi kuachana bwana.
Hatufikiri kwa ubaya, lakini sisi tunasema yani kwa namna ambavyo
Yaani nasema
Tuna halat.
ameweza kujiwekea.
Alert.
Unajua ameamua kujitambulisha kwa public.
Oh yeah.
Siza Esco na nyote mnaonisikiza kwa sasa.
ndio.
Yaani iko hivi sawa. Ikifikia hatua mpaka umeamua kumweka mwanamke wako public tena kwa kwenye ndoa halali kabisa sawa. Yaani means ni kwamba mama kuonesha mimi hapa ndipo nilipo. So watu wanakuwa wanazingatia kwenye positivity zaidi.
Mimi naweza nikabeti hawaachani.
Mmefanya mara kwanza, mara pili, sio mpaka sasa mara 10. Alafu eti tokee tena lazima ikate.
So wewe una beti
Una asilimia ngapi unahisi wanaweza kuachana?
Mimi sina asilimia zozote za kuachana.
50-50 nimewapa.
50-50.
Mimi nimeweka 100% hawaachani.
Mimi siweki 100.
Full stop.
Na sababu zangu za msingi kabisa siweki 100.
Sababu zako za uongo.
Sema mapenzi bana. Utakumbuka Vanessa anasema alivyokutana na Rotimi ndani ya muda mchache tu alijua kwamba yule ni mume wake. Alafu na huku pia Priscilla anasema kwamba alivyokutana naye akaona kabisa ni mume. Kwa hivi vitu ni mi by the way, mi ni waombee tu kwa sababu hizi mbwembwe zilizofanyika nini? Ulikuwa unasema nini? Esco anasemaje?
Hamna.
Nimeonyesha hivyo ili kuonyesha kwamba utofauti. Tunaweza tukafikiri hivi alafu baadaye ikawa hivi kwa jinsi ilivyokuwa ile kombo ya Jux na Vanessa, alafu Vanessa anakuja kuambia alivyokutana na Rotimi ndani ya masaa machache akagundua ni mume wake na mtu amekaa naye muda mrefu.
Tunaombea tuangalie miaka hii ya ndoa.
Unasikia Sadi? Sadi, unaweza kukutana na mwanamke alafu ukajua huyu ni hivyo kuona tu nikajua atakuwa mpenzi wangu, lakini umwambie.
Yeah.
Lakini ukija kukutana na mwanamke mwingine unajua sasa huyu ndio mke wangu. Yaani kuna mpenzi alafu kuna mke.
Miaka hii tuwape.
5.
Kwani Nandy na Nenga tayari 5?
Sasa hivi wana
Ya ndoa bado.
Inawezekana karibia.
Wangapi hu?
inaweza kawa wa pili wa tatu.
Watatu.
Bado hii?
Miwili.
Vile fike 5 kwanza tutajua. Hawa nao ndio kwanza hata mwaka wa watu. Tuangalie miaka hii.
Yaani cha muhimu Jux kwanza mimi natamani nione akianzisha familia, like katoto nione kidogo tumbo limekuwa kubwa baada ya muda mtoto.
Si tunasikia ujauzito tayari wana ana.
Hana ujauzito.
Hii masuala ya kupandikiza anatengenezwa tu.
Pandikiza nini sijaelewa?
Sasa inasikika mitandaoni kaka kwamba ujauzito ni wa kupandikiza.
Wamepandikiza.
Watu wanasema harusi zote hizi kwa nini ana
Fanya ile IVF sijui anaita.
Kwamba kwa nini unafanya hivyo?
Mimi sijui sasa. Hayo mambo ya familia.
Na ndio watu wakawa wanasema shughuli zote hizi kweli anapandikizaje
Unajua IVF unafanya kama ikiwa mwanamke huna uwezo wa conceive. Yeah. Inabidi of course inabidi wengi ambao wanafanya IVF unakuta mwanamke ana shida afanyaje?
mwanamke au hata mwanaume akiwa na shida?
Inabidi ichukuliwe mbegu yake na mwanaume
Yeah.
Sasa hayo ni mambo ambayo hatuyajui.
zichanganywe. Anasema sasa mbegu mwanamke na mwanaume ichukuliwe changanywe, kiumbe kile kinaingizwa kwa mwanamke.
Mwanamke.
Kwa hiyo sasa kwa nini unafanya hivyo? Kwa hiyo kuna mtu ana shida pale.
Mimi sijui bwana. Hizo
Kati yao
Hizo ni tetesi lakini
rumor has it.
Lakini nasikia hana ujauzito. Hana.
jamaa mbona anaongea kwa msisitizo kabisa.
Mimi nilisikia ujauzito upo ila ndo kama huo wa kufanya hivyo.
Kwani ujauzito sio siri babu.
Kwa nini?
Unajulikana tu.
Kwa nini upandikize?
Ndo hapo watu wakawa wanauliza shughuli zote.
Mbona tanoko
Hapo jamaa mbona kama hii kapo, yani kama wewe ni kama hii kapo
Yaani shughuli
Mbona
haikubali.
zote alafu kwa nini?
noko sana wewe nini?
Kwani mimi jamani kuuliza tu kwa nini nongo jamani?
Wataka nini wewe? Wewe
Eti
Sababu hivi
wataka nini? You feel what?
wanasema eti shughuli zote kwa nini itokee kitu kama hicho? Kama kwamba shughuli zikiwa zote hivyo mtu yani mtoto asingepatikana kwa namna hiyo bana.
Labda tuwape muda bwana. Hiyo masomo siamini kama amepandikiza bwana.
Tutajua mbeleni.
That's none of my business.
Wewe unaamini upandikiza?
Na Jux hajafanya interviews hizo tangu amenani.
Unaamini ipo? Sijui. Tumekuuliza watawachana unasema waachane. Je, unaamini umepandikiza?
Kwa nini niamini? Siamini.
Mimi siamini pia, unaamini?
Hata kama ikitokea sio mbaya. Si kila kitu mimi vyote as long as yani you're happy, you're
Mimi vyovyote vile wapate mtoto kwa njia ya kupandikiza whatever.
Kwa nini upandikize hiyo?
happy na Sasa ngoja nikwambie
Wewe.
Kama hawana uwezo.
Esco. Yaani Esco iko hivi.
Baba sawa.
Ndo nasemaje? Yaani kwa vyovyote vile.
Yaani mpaka wanapandikiza naona kuna sababu. Hawezi tu kutaka kupandikiza.
Na nyinyi mmejua hiyo umepandikiza bado uongo bwana.
Sasa na mitandaoni.
Bado tunazungumza kwa sababu ni rumors, okay?
Maana ni siri hizo.
Si za kambi hizo, mambo ya ndani kabisa kwani ndani.
Sema kama amepandikiza mimi kwangu nitakuwa nimejisikia sijui vipi bwana.
Na kitu kizuri tu.
No, sio kwa ubaya.
Kwa ubaya na ubaya.
Unajua umesikia nani?
Magese, Minel Magese alipandikiza yule pia.
Esco. Sisi wenzetu paka wanatumia hivi IVF ndio ile ya kubebewa mimba, ya kubebewa mimba tunahitaji ile. Unabebewa mimba na IVF.
Ndio IVF.
Alafu kuna
Tofauti.
Ya, ile ni surrogate.
ile ni tofauti inaitwa surrogate. Ile ndio surrogate ambao una ile inaitwa surrogate.
Aya, kubebesha mimba mtu mwingine. Ah, okay.
Ile ni surrogate.
Umeona? Yaani hizi nani za teknolojia ambazo zinawasaidia watu kwa namna yote. Yaani as long as una pesa unaweza kufanikisha ile swala kwa ajili ya wewe mwenyewe kuwa na furaha. So good.
Yeah, IVF.
Yaani sio lazima eti kwamba eti imetokea siku una tatizo fulani basi kwa nini inakuwa hivi? Usichukulie kwa hivyo.
Sema kwa sababu Jux hajafanya interviews tangu ameanza na hizi sherehe zake, ile ukiacha ni zile za labda nyumbani kama hivi, tofauti na vile watu walioenda Nigeria. Nadhani ana vitu vingi sana vya kuja kuclarify na kuviweka sawa, visibaki tu kama hivyo ambavyo vinazungumzwa mitandaoni. Umeona?
Mitandao ni sehemu huru ambayo mtu anaweza akazungumza lolote. So lazima aweke yote clarification, so muhimu pia.
Okay, by the way tukitoka huko, nyewe mnaionaje EP ya Jux? A Day to Remember. Ngoma zilivyo na namna ambavyo zinafanya vizuri. Inawezekana hizi harusi zina mchango mkubwa sana. Mimi naona kama harusi hizi pia zimechangia kufanya vizuri Nigeria, Ghana. Nyinyi kwenu uko vipi?
Yeah. Ndio kama tulivyosema mwanzoni kwamba jamaa amekuwa smart sana kwenye kuconnect kazi yake na mambo ya harusi na matukio. Kwa hiyo ngoma zake najua zisingeweza kwenda kaa kwenye charts kubwa za muziki Afrika kwa kiasi kikubwa. Influence imetoka kwenye mambo ya matukio ya harusi hizi ambazo zinaendelea. Kwa sababu hayo ndio yamefanya wa Nigeria pia wamjue. Mashabiki wa Tanzania walikuwa nao tu, ila walioongezeka ni wa Nigeria na mashabiki wengine wa nchi zingine duniani, kwa sababu unajua Nigerians wako karibia kwenye manchi mengi duniani.
Yeah. Everywhere, everywhere.
Sana.
So wao wakishaona kama kitu ni cha kwao wanakisupport. Kwa kuna mwingine anasupport tu kwa sababu Jux kamuoa Priscilla, ila pengine hata hapendi muziki wa Jux.
Mtu wa Nigeria. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo EP inafanya vizuri na naamini itafanya vizuri pia. Itaendelea kufanya vizuri kwa sababu tayari imekuwa connected na haya matukio.
Ngoma mnazionaje?
Lingekuwa ni kosa kubwa sana kama kwenye kipindi hiki asingeachia project kubwa kama hivyo. Yaani angeendelea labda kuachia kazi moja moja. Ameweza kucompile kwa sababu tunajua kwa sasa hivi kwenye digital era kibiashara ni jambo zuri sana. Na kuna watu wapya ambao wanatamani kujua, yani ukiachana ile ambayo iko na Fino ilivyo hit. Huyu jamaa kwenye kazi hizi mpya ana nini? Yaani uwezo wake ukoje? Kwa sababu unafahamu wa Nigeria wana dogo, unajua alivumbua mpaka zile picha za zamani ambazo walisema hajafuta kwenye za kina nani, za kina Vanessa.
Na Vanessa muda mrefu.
So wanajua kuchimba and that's why tension inakuwa ni kubwa sana hasa kwenye kumfuatilia kwenye kila engo ikiwemo muziki. So huu upepo sasa hivi ambao kapita nao ni mzuri kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Ana track Celebration Maishala, ana Si Mimi, God Designer Fino, Ololo, You pamoja na X18 akiwa na D Voice. Ngoma nyinyi mmezisikiliza vipi mnaona? EP imekaa vizuri? Kuna zile wanasema unrukwabo au ruke ngoma moja kwenda nyingine, au kwenye X18 ndo watu wamedeal nayo sana.
Ngoma zake zote ni kali kwa kweli. Kusikiza EP na ngoma ni kali sana. So yeah, he's doing really good. Muziki mzuri anafanya.
Okay.
Yeah.
Bana, najua umeenjoy na umefurahi sana kwa hichi ambacho tumekizungumza kwenye recap na SNS. Wewe dropisha maoni yako kwenye hichi ambacho tumezungumza kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Taa ya mtaa imewaka nangu mnasemaje? Yuko hapa Chris Favors, yuko Esco Donald pamoja na Jacob ambaye tumehusika hapa kwa pamoja. Lakini tunaendelea kukusisitiza download SNS Premium ili uweze kuendelea kuenjoy vizuri zaidi na zaidi. Oh yeah.